Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ghurri mayamin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye kwa fadhila zake ametukutanisha katika eneo hili, katika nyumba yake tukufu, msikiti. Na hakika kwamba msikiti ni sehemu tukufu katika ardhi, na wale wanaokutana katika eneo hilo wanatambua utukufu wa eneo hilo na utukufu wa yule waliomwendea. Kukutana kwetu katika misikiti kuna ashiria ya kwamba sisi tunatambua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia kutambua haki hizo atuzidishie elimu na ufanisi katika ibada na atuondoshe duniani tukiwa katika radhi zake. Ama hakika maudhui yaliyotangulizwa kusema na Alhabibi Al-Akhi Sheikh Uthman kwamba ndivyo ilivyo, maudhui ya leo itakuwa ni alhayatu, maisha ambayo ni tunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi viumbe wake pasipo na kuomba wala kujua. Maana ya kwamba hatukujua kama tutakuwepo, wala hakuna aliyeandika barua ya kwamba na mimi Mwenyezi Mungu unipe uhai, lakini Allah mwenyewe ametaka. Hii ni katika sifatul irada, katika miongoni ya sifa za Mwenyezi Mungu katika mambo ya tauhidi iko sifatul irada, sifa ya kutaka. Kwa hiyo ametaka Mungu wewe na mimi tuwepo. Kwa hiyo peke yake inatupa picha ya kwamba haya yote mtakaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama yeye Mungu ametaka, leo sisi tupo, nini ametupa maelekezo ya namna gani sasa tutumie hiki ambacho Mungu ametupa, ambacho ni uhai, ambao wengi kati yetu tunaweza kusema ni kitu ambacho bado watu hatujajua thamani yake. Wengi tunauishi katika hii dunia, thamani ya maisha ya uhai hatujajua thamani yake. Ndio maana kila mtu anaishi anavyotaka. Sasa kukumbushana na kuwekeana vipindi kama hivi ili kujaribu kurudishana katika malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tufahamu. Ndugu zangu watukufu, sio wengi wasomi na sio wengi wanaosikiliza darsa, wachache. Na ndio maana aya nyingi ukizifuatilia utakuta wa aktharuhum fasiqun wa aktharuhum la ya'lamun. Ikitaja sifa mbaya inakuwa ni wengi, lakini ikitaja sifa nzuri inakuwa qalilu min ibadi ash-shakur. Kwa maana ya kwamba sifa nzuri ikitajwa, Mungu anataja watu wachache, maanake wachache mno ndio wanaweza kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utapita hapa utoke mpaka Magomeni, jaribu tu kuuliza mmoja mmoja, bwana vipi maisha? Atakwambia mabaya tu. Utapata mtu aseme alhamdulillah, amshukuru Mungu, hupati hivyo. Ndio maana Allah akisema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mwenye mpingaji mno. Maanake ni kuja katika sighatu mubalagha, maanake lakanud, maanake ni mwenye kukanusha sana, mpingaji sana. Leo kila mtu anasema maisha sio mazuri, lakini ajue kwamba kuna watu wako mahospitalini wanatumia mipira, hata kule kula kwao wanatumia namna ya mipira kuingiza kile chakula. Yeye anatembea mwenyewe, kanywa chai ya subhi, kala mchana kwa mdomo wake, kwa mkono wake, lakini kwa ile neema Mungu alimpa hana uwezo wa kuiona na akashukuru.
Lakini Muislamu mu'min kila hatua yake ni shukurani, kwa sababu anajua mimi nimeletwa hapa kwa muda mfupi, tena kwa lengo la kufanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lengo hasa hapa, hakuna starehe kwa mu'min. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya sijnul mu'min, hii dunia ni gereza kwa mu'min. Kwa maana yake mu'min anayetambua haki za Mwenyezi Mungu hana nafasi ya kuenjoy hapa duniani. Enjoy yake ni baada ya kuondoka hapa duniani. Sasa hapa tunatafuta nini sisi? Tunatafuta muamala baina ya sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani muamala, mafungamano, maisha tutakayoishi hali ya kuwa Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na sisi. Sasa hapo ndo tutakapoona kwamba kuna uhai na Mwenyezi Mungu kila baada ya miaka 100 huwa anafuta kizazi, kama itakuwa tunafuatilia haya, kwa sababu sisi hatuwezi kugundua ya kwamba tunafutika kwa sababu tunaungana, huyu kazaliwa jana, huyu anakwenda. Lakini ukifanya tathmini, kila baada ya miaka 100 kizazi kile kinapotea. Leo tembea kutoka hapa, labda nenda mpaka Morogoro, tafuta watu waliokuwa na miaka 100 100 tu, utapata wachache au usipate kabisa. Sasa utakuta miaka 100 Allah amekadiria kwamba kizazi kinafutwa, kinakuja kingine. Lakini kufutika kwetu sio kule kwamba hakuna mtu duniani kabisa, kule kuungana ndio tutakuwa tuone. Sasa uhai ni kitu cha muda Mungu alichokitoa, lakini kwa lengo la sisi tufaidike na hiki ambacho Mungu ametupa. Leo nenda kwa mtu yoyote ambaye ameishi miaka 100 au 80, alafu muulize, je, umeenjoy kutokana na umri wako mkubwa Mungu aliyekupa? Atakwambia sijaenjoy chochote. Kwa sababu gani? Hakuenjoy. Ni kweli uhai ni tunu Mwenyezi Mungu aliitoa, lakini akutoa kwa ujumla utaishi miaka 100, amekupa siku moja moja kuonesha thamani ya kile kitu chenyewe uhai. Leo mtu na miaka 100 lakini hana, akaishi kwa maisha ya siku moja moja tu. Leo anapewa, kesho hana hakika kama atafika jioni, lakini miaka inakwenda, mwisho amefika miaka 80. Lakini ukimuuliza hakuenjoy chochote, sababu nilikuwa naishi sijui kama jioni nitafika. Uhai ni tunu Mwenyezi Mungu ametupa kwa lengo la sisi tufaidike na uhai. Ndugu zangu watukufu, nikiingia katika maudhui kusema ya kwamba baada ya utangulizi, sasa nini tufanye ili tuamiliane vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tufaidike na haya maisha ya muda mfupi. Katika Suratul Hadid aya ya 16 tutaisoma na aya ya 19 na aya 20. Hizi aya tatu ndio itakuwa maudhui yetu kwa leo, na Allah tuwafikishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala takunu kalladhina utul kitaba fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Mungu anasema kwamba alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haujafika wakati kwa wale ambao walioamini, an takhsha qulubuhum, kunyenyekea nyoyo zao bidhikrillah, kwa kumtaja Mungu. Huo wakati haujafika. Yaani hili suala utalikuta kwamba Mungu amelisema akalitupa kwetu sisi, mwenye akili atazingatia hapa. Kama vile wewe kumwambia mtoto wako, hivi mpaka leo wewe hujajitambua tu. Maana yake kama hivyo kumwambia yule ambaye mtu ambaye ameghafilika mpaka leo. Nyinyi mnajua si watu wa kudumu, nyinyi mnajua umri wenu unakwenda ukiisha, nguvu zinakwenda zikiisha, hivi haujafika wakati? Tunaambiwa, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akasemaje Mwenyezi Mungu? Kunyenyekea na kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini pia wama nazala min alhaq, Na kuyatumia yale ambayo ameyateremsha kwa haki ambayo ni Qur'ani tukufu. Yaliyo ndani ya Qur'ani ndio maisha khalis ambayo Mungu anayataka, na ndio maana tukapewa Qur'ani tukaambiwa hudan lilmuttaqin, kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa wamchao Mungu. Wasiomcha Mungu wao watatafuta mwongozo wao, akili za watu, falsafa za watu, watatafuta hivyo, lakini mu'min mwongozo wake ni Qur'an, akili yake Qur'an. Sasa kwa sababu tayari Mungu ameshatupa tahakiki kwamba nyinyi waumini mwongozo wenu ni Qur'ani, ndio maana akasema wama nazala minal haqi. Huo wakati bado haujafika kuyatumia maneno ya Mwenyezi Mungu kuona kwamba sasa mnatakiwa mbadilike. Akasema Mwenyezi Mungu, wala takunu kalladhina utul kitaba, msiwe kama wale ambao waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Nasara. Fatala alaihimul amadu, Mwenyezi Mungu akawarefushia wale mitume yao umri, wakarefushiwa umri mitume yao katika kuwafanyia dawa. Tukiangalia katika historia ya Nabii Nuhu, miaka chungu nzima amefanya dawa kuwalingania watu wake, lakini mtume wetu Muhammad kafanya dawa miaka mingapi? Ukiangalia miaka 40 kafika kafa 63. Dawa hasa umri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume miaka 40. Dawa ilianza akiifanya akiwa na miaka hiyo 40. Maana huku mwanzo kote ilikuwa bado hajapewa kibali. Qur'ani ameteremshiwa akiwa na umri wa miaka 40. Sasa ndio anaambiwa sasa fanya. Sasa miaka ya 40 23 ni miaka mifupi sana, lakini angalia taathira yake ilivyokuwa. Lakini huko nyuma Mungu anawakumbusha mitume ilipewa muda mrefu kufanya dawa, lakini ikawa hakuna natija yoyote. Nabii Nuhu alikuwa na watu wangapi? Wachache sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatukumbusha msiwe kama hao ambao waliopewa kitabu, fatala alaihimul amadu, wakarefushwa umri mrefu wale wadai wao wale mitume yao, faqasat kulubuhum, zikawa ngumu nyoyo zao. Baada ya kuwa laini basi zikawa ngumu, yani ikawa hawana natija wanayoipata kutokana na wafuasi wao katika dawa. Lakini Allah akasema wa kathiru minhum fasiqun, wengi wao walikuwa ni maasi. Sasa hapa tunapata nini? Tunapata kwamba uhai ni kitu cha thamani, na ndio maana Mungu ametukataza tusiwe mfano wa hao, kwa sababu sisi tayari tushapata darasa zote, waliopita tushajua mwisho wao ulikuwaje. Na sisi leo kwa sababu tuna Qur'ani inapiga picha maisha ya watu waliopita, inapiga picha maisha yatakayofuata baada ya sisi kuondoka. Tuna kila kitu cha kuona, maanake macho tunayo. Sasa kama hivi ndivyo Mwenyezi Mungu sasa anatueleza maisha ni nini. Leo kila mtu ukimwona anahangaika akiamka asubuhi ni maisha tu, hakuna jipya, hakuna sababu yoyote. Tunapishana mitaani humu huku kote ni maisha tu, hakuna chingine. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tambueni sasa, aya 19 Suratul Hadid, i'lamu. Hapa kuna amri. Mwenyezi Mungu anasema i'lamu, jueni, tambueni. Sasa jueni, maana yake chukueni tahadhari. Annama alhayatu dunya laibu, kwamba tambueni, jueni. Mungu anataka tujue, lazima maana yake hapo usiwe ukafunga masikio, tambua. Innama, hakika si vinginevyo. Maana yake watu wa lugha wanafahamu maana innama adatu khasri, maana yake hii tafsiri yake hivyo ilivyo ndio hivyo hivyo, hakuna maana tafsiri nyingine. Maana Mungu anatuonesha maisha ya dunia ndio haya nayokuelezeni, hakuna namna nyingine. Sasa angalia Mungu alivyotumia hapa, sisi ambao tunahangaika na maisha leo, ametumia vitu vingapi kutufahamisha sisi? Anasema annama alhayatu dunya, kwanza akasema laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Maisha hasa ni hayo. Kwa Kwanza laibun, Mungu asema maisha ya dunia ni laib, mchezo tu, pumbao, walahun, pumbao, laibun walahun. Haya kayaita mwenyewe muumbaji, maisha ya dunia ni vitu hivyo, mwenyewe aliumba, sio sisi tunasema maisha bana ndio kila kitu. Maisha Mungu anasema ni mchezo na upuuzi, lakini akasema wazina tu, na ni pambo. Utakuta maisha ya dunia ni zina tu. Watafakhurun bainakum, na ni sehemu ya kujifakharisha tu kati yenu. Angalia hata ukiingia katika mambo ya michezo utakuta haya, mtu kapambana nao ametoa mapesa mabilioni, kisha mwisho wa siku mtu kachukua kijibati ndio kombe nini, fakhri tafakhur, kile kibati kina nini? Kama si mchezo na maisha ya dunia, wewe hujazinduka hivyo, wewe na akili zako ukashangilia kile kibati. Kwa maana Mungu anakuzindua, uko sehemu mbaya, unatumia uhai unaotumia vibaya. Ndio watafakhurun bainakum, kujifakhirisha, mimi bora kuliko wewe, mimi bwana hivi, mimi bingwa, wewe ndio basi. Watafakhurun bainakum, lakini Mungu akasema watakathurun fil amwali wal auladi, na kukithirisha kuwa na watoto wengi na mali. Basi mtu leo ana kila kitu, lakini bado anabuni mpaka ataje kwamba yeye ni namba moja kwa mali duniani au katika nchi hii. Sio kwamba ana shida huyu, lakini bado hajatosheka. Ndio watakathuru fil amwali wal auladi, ni kukithirisha kuwa na mali nyingi na watoto. Haya ndio maisha Mungu aliyosema. Je, huwezi kutoka katika haya? Wewe fanya fikra, je, kuna kitu kingine kipo kuliko hivi? Utakuta ndio haya haya ndio yanayotuzunguka. Hakuna msemaji zaidi ya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah akasema, sasa kama ni hivyo, Mungu akayapiga picha akayafananisha sasa haya maisha. Angalia alivyosema, kamathali ghaithin. Baada ya kuwa maisha ya dunia ndio hivyo yalivyo, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutaman wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Maana haya maisha ya dunia kama mfano wa mvua. Mungu asema kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua. Ajaba al-kufaru nabatuhu, ile mvua inawapendeza wakulima yale matunda yake. Wakati mkulima akishaanza maandalizi ya kilimo, akiona mazingira ya mvua na namna zinavyokwenda kwa utaratibu, huwa yanamfurahisha sana. Mungu anatumia maneno kwa wakati wewe sio mkulima huwezi kulielewa neno hilo, lakini mkulima anafahamu atakapoona mvua imekaa katika mfumo, namna anavyofurahi, mwaka huu tutavuna. Sasa Mungu ametumia maisha ya dunia, siko huko alipolenga. Huo ni mfano, na mara nyingi sana mifano ya Mwenyezi Mungu inakuwa migumu, nataka kidogo tu utulize akili. Mfano wa maisha ya dunia, wewe utapeleka watoto wako shule, utafanyaje, utapambana usiku na mchana, hata muda mwingine ukose fursa ya ibada, useme maisha yamenibana sana. Tunasema, na kama utamki maneno hayo, vitendo vinatamka. Wewe uonekane hata msikitini mbio nini, maanake vitendo vinakutamkisha kwamba mimi bwana niko busy na maisha, lakini hujatamka kimaneno, lakini vitendo vyako vinakutafsiri. Sasa inafika wakati haya maisha yetu na mimi unapotupeleka mbio, ndio Allah anasema mfano wa mvua, kama mfano wa mvua vile, wakati wakulima sasa wameshaandaa mazao yao, mvua inaanza kunyesha, wanafurahika na mvua ile. Mungu anasema kamathali ghaithin ajaba al-kufaru nabatuhu thumma yahiju, kisha sasa yale mazao yale sasa wakati yashaanza kuota na yashakuwa yanakwenda vizuri, utakuta yamekauka. Fatarahu musfarra, mtaona amefanya manjano. Haya manjano sio kwamba ndio yameanza kuiva, hapana, yamenywea, maana yake yale matunda yanafanya manjano, sio wakati wake. Ndio fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, kisha yanakuwa ni mabua tu, mabunzi. Hapa sasa ndio wewe sasa zingatia, umeshapambana, una majumba yako, una makampuni yako, sasa unatulia kuanza kutumia kile ambacho umekitafuta kwa tabu. Bwana mkubwa Israeli nakwambia bwana, umri umekwisha.
Tumeona mazingira haya Mungu anavyotukumbusha. Wewe umejibana uli vizuri. Hivi sisi ibada zetu zinamuongezea Mungu nini? Hivyo Mungu anahitaji ibada zetu aongezeke nini? Hana chochote. Kwa hiyo ibada zetu hazimuongezi Mungu chochote utukufu wake, wala maasi yetu yampunguzii Mungu utukufu wake. Sasa kwa maana ya kwamba kuingia kwetu msikitini, Allah anatuona hawa wanahitaji kitu kutoka kwangu. Mungu ndiye ameweka hivyo. Mungu alikuwa anaweza kutuumba akatuingiza peponi tu bila ya chochote, lakini ametaka tuwe na asbabu. Sababu ni hizi. Leo unapoingia msikitini ukitoka, ukiingia msikitini ukitoka, unamwambia Mungu, mimi bana nahitaji radhi zako. Hata kama ibada zenyewe zikawa tunazifanya kama hizi, hatujui kama tunapatia tunakosea, Allah wa Rasul, lakini unaonekana wewe unataka Mungu anakuona huyu mbona anaingia ingia mara kwa mara humu. Hilo peke yake litosha. Mungu hana shida. Sasa ndugu zangu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya 20 anatueleza sasa nini cha kufanya baada ya kutuambia maisha ni haya, ukweli wa maisha ni haya, na tulioambiwa ni sisi waumini. Sasa nini cha kufanya ili muweze kufanikiwa na maisha yenu hayo mafupi niliowapa? Kwa sababu sisi ukizingatia na waliopita hamna kitu. Wenzetu wameishi miaka 200, miaka 1000, miaka 800. Sisi miaka yetu ni michache. Ndio maana nilitanguliza kusema mwanzo, kila baada ya miaka 100 hakuna kizazi, kizazi kile kimefutika. Sasa sisi hata hiyo 100 yenyewe haipo. Na mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupimia akasema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 70. Na mwenyewe kuhakikisha hilo akaondoka kwenye 63. Sasa tusiwe na tamaa ya kwamba mimi kwa kuwa babu yangu aliishi miaka 100 na mimi nitafika kule. Wallahi, haya ni malengo au matarajio ya udanganyifu. Hii aya Mungu anasema wamal hayatu dunya, ndio mwisho wa aya tuliyosoma hii, wamal hayatu dunya illa mata'u alghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Almaghruru ni anta wa ana, ni wenye kudanganya. Dunia, maisha ya dunia, Mungu anasema ni yenye kudanganya. Msemaji ni Mungu. Nani mwenye kudanganywa? Mwenye kudanganywa ni insani, mwanadamu. Ndio aliyeweka malengo marefu. Siku moja Mtume alichora mchoro wa pembe nne, kisha akachora mstari ukapitiliza ile pembe nne boksi, lakini alichora mstari mwingine ukapita, akasema huyu ni mwanadamu huyu, ile boksi ile. Ule mstari uliopita akasema haya huwa alhadaf, haya ndio malengo yake mwanadamu. Kwa hiyo malengo mwanadamu yamepita umri. Sote sisi siku zote, hakuna mtu yeyote ambaye atakayekuwa malengo akakadiria na umri wake. Lazima malengo yanakuwa mbele, umri uko nyuma. Kwa hiyo tutakufa tukiwa na mipango hiyo, kila mtu ajue, sio kwamba bana mimi nitakuwa nishamaliza mambo yangu tena ndio nasubiri kufa. Hamna hilo. Utakufa na mipango chungu nzima, na kufa na mipango yako. Sasa kitu kama hiki usikichukulie mazoea kwamba fulani kafa fulani. Wallahi kaa na tahadhari, yule ni yule na wewe ni wewe, na hakuna mtu atakayesimama nafasi ya mwenzake. Kila mtu kama ulivyokuwa na viungo vyako, ukiumwa unajisikia maumivu wewe, mwenzako anakula pale wala habari hana. Sasa usimwangalie mwingine, jiangalie wewe namna Mungu alivyokuumba peke yako, pambana. Ukumbusho huu wote kwa sababu sisi ni ndugu wa dini, na udugu wa dini una uchungu sana. Ndio maana sisi wengine wakusikia ukifungua zile channel za nje kuna Muislamu anaumia, hujazaliwa naye, humjui hata jina lake, lakini kile anachofanyiwa wewe unaumia huko. Na ukiona wewe huumia anachofanyiwa muumini mwenzako kule, basi wewe kajisaili upya, jiulize, mimi mbona siumii Muislamu zangu akipata shida? Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kutambulisha kwamba maisha ya dunia ni mataul ghururi, sasa akasema cha kufanya nyinyi mfanye nini? Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilladhina amanu. Sabiqu hii hapa sasa tunaambiwa fanyeni haraka kuyaendea yale ambayo yatakusababishieni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hii aya 20 Mungu sasa anatuelekeza sasa hii irshadati. Maana yake kuna wakati mwingine Mungu anatoa indhar, onyo. Kuna wakati mwingine Mungu anakuelekeza baada ya kukuonya. Sasa baada ya haya tuliyojulishwa, Mungu hakutuacha. Ndio maana wanatuambia baadhi ya wanawazuoni, ukikataza elekeza, ukikosoa elekeza, sio ukosoe tu bwana, iko akifai nifanyeje? Mpe kitu kingine. Hata mtoto tunaambiwa vile vile, ukimnyang'anya kiwembe mpe kitu kingine ili asilie, kwa sababu ukimnyang'anya kile yeye ataona umemuonea, kumbe kile kitu ni kibaya, lakini hukumpa badali yake. Sasa Mwenyezi Mungu anatumia kukosoa, anatumia kuonya, lakini amalizi, lazima atatoa maelekezo. Irshadati ya Mungu hapa anasema nyinyi sasa isabiku, fanyeni haraka. Hii isabiku hapa ni kufanya haraka. Kama umri wenyewe ni huu mfupi usiokuwa na tahqiqi, basi sabiku ila maghfirati, ila hapo kunaingia mambo mengi. Fanyeni haraka kuyaendea yale yatakayokusababisheni nyinyi mpate radhi za Mungu. Yepi? Ndio uwanja mpana wa mambo ya ibada. Sasa watu ndio wameachiwa hapo. Wewe ukiona kukesha, wewe ukiona kwenda huku kufanya hiki, kile ambacho unahisi hiki kitu mimi kitanisababishia kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kifanye kwa haraka, usisubiri. Alafu baada ya hapo sasa Mungu akatangaza akasema, wa jannat, asema sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ard. Na pepo sasa akaitaja hapo, mapana yake pepo ni kati ya mbingu na ardhi, upana huo wa pepo. Maana yake hakuna mtu ataweza kufika katika mbingu kwa chombo chochote, hakuna. Kwa maana kimepimwa hapa kitu ambacho hakuna atakayeweza kupima pepo masafa yake. Leo wewe kitu gani kitachofika mbinguni? Mbingu wewe mtu bana, mbingu ya blue, macho yako yamefika kwenye blue, wewe unaona blue. Wewe uweze kuona mbingu, wakati hapo ukinyoshewa Magomeni pia huwezi kuona. Pakae wazi kabisa hapo bana, angalia kule, huwezi kuona. Wewe macho yako yafike mbinguni shaka. Ndio maana wanasema watu bana, wewe unaona blue blue blue, maana yake sisi hatuna uwezo wa kuona mbingu. Sasa mbingu iko mbali mpaka Mungu kufananisha pepo mapana yake kati ya mbingu na ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na umbali, akasema lau kitatoka kitu chenye spidi kama vile umeme, basi ni miaka 50,000, miaka 500. Sasa miaka 500 kitu chenye spidi, mfano labda switch iwepo hapa, balbu iwe Kinondoni huko labda, namna ile kuwasha hapa na kuwaka kule, spidi kama hii ndio miaka 500. Sasa umbali huo unaweza nani kufika huko? Unazaliwa mpaka unakufa kwa spidi hiyo, unaishi njiani, hamna kitu. Kwa hiyo kisehemu ambayo hakuna anaweza kupima. Sasa Mungu asema hiyo pepo uhiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, imeandaliwa nani? Mungu asema imeandaliwa kwa wale ambao walioamini, waliomwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake. Kwa hiyo hapa tunaingia ya kwamba kuamini, mu'min lazima akubali mitume yote. Ndio maana sisi hatuna ugomvi na mtu kwamba mitume yote tunaheshimu, tunaikubali kwenye Qur'an. Wao walikataa kumkataa Mtume Muhammad, ndio kumeanza shida, na wao wangemkubali tu kwamba huyu Mtume Muhammad duniani kusingekuwa na ugomvi wote. Duniani asilimia kubwa ya matatizo ya ugomvi duniani ni hawa mitume wawili, Mtume Muhammad na Mtume Isa. Hawa wafuasi wa Mtume Muhammad ndio magaidi duniani, wafuasi wa Mtume Isa ndio watu wazuri. Ndio ilivyodhanishwa ulimwengu hivyo, yaani ule ukweli ndio umefanywa kuwa ni uongo, wakati Mtume Muhammad ndio aliyehubiri amani na amekuja kuwatoa watu katika giza la dhulma. Na wenyewe wanajua, sio kwamba hawajui, isipokuwa sisi shida yetu tunadhani wao hawajui, wanajua. Na hakuna kitu kibaya kama kumdhania mwenzako hajui, mwelekeze, kumbe anajua zamani, anasema tunakupinga tu.
Kwa hiyo wao wanajua vizuri kabisa, lakini haiwezekani wao wameshaweka mfumo wao tuweze kupinga ukweli na tuendelee kuwa na upinzani. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pepo imeandaliwa wale ambao walimuamini Mwenyezi Mungu na mitume yake. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mungu humpa mtakaye. Hapo man yasha pia hapo. Ndio maana kuna wakati wewe ukijiona unapenda kufanya ibada, wallahi mshukuru sana Mungu, kwa sababu kuna mwingine anatamani hawezi, na hii yote inakuwa ni taufiki ya Allah amekuwafikisha, si kwa nguvu zako wala kwa ujanja. Allah amekuwafikisha. Kwa hiyo shikilia hapo hapo na wewe kaza butu, anasema watu, kama Mungu kanielekeza hivi, basi na mimi ngoja nikamatie sawa sawa. Kwa hiyo kukamatia ni sawa sawa na kama hivi, hakuna ibada iliyokuwa rahisi. Kwa hiyo dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hizo ni fadhila za Mungu humpa mtakaye. Wallahu dhul fadlil adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa kabisa. Al-akhi, kama muda usije nikala muda zaidi. Ndugu zangu ni watukufu, kwa kusema haya lengo ni kuzinduana. Hakika kabisa tupo katika maisha ya mwishoni, sisi tuko katika maisha ya mwishoni. Nikupeni kitu kimoja ambacho kitakuwa na kipimo, kwa sababu kila mtu anatakiwa awe na kipimo, kwa sababu lazima tuwe na mambo manne ili mtu afanikiwe. Mambo manne hayo katika kila idara itakuwa lazima uwe nayo hayo. Ukitaka mafanikio lazima uwe na mipango. Mipango, kwa sababu mipango, alhadaf, lengo, alafu kuwe na usimamiaji wa kile ambacho wewe umekipanga, usimamiaji. Na wakati mwingine utakuta mipango, mimi bwana, ratiba yangu ya kazi, ratiba yangu ya ibada, hakuna atakayekupangia wewe, utapanga mwenyewe hiyo mipango. Sasa baadaye wewe anakusimamia nani ili uswali, ili ufanye mambo ya Mungu? Nani anakusimamia? Ni wewe mwenyewe kujisimamia. Kwa hiyo mipango, usimamiaji, alafu kuwe na kitu ambacho cha tathmini. Je, nilipotaka kufika, je, naelekea kufika? Hapa utajikuta mambo manne haya ukiwa nayo, utajikuta unaweza kufanya ibada kwa wakati ambao mwenzako hawana nafasi katika hayo maisha, wewe unayo. Kuna mwingine sasa, mimi sina nafasi, wewe unafanyaje ibada? Mimi mbona sina? Wallahi wapo watu aina hiyo. Huyu anafanya kazi lakini swala zake hazimpiti. Amejipangilia vipi? Anavyo vitu vinne hivyo. Kwa sababu kwanza amejijua mimi ni mtu wa kuondoka, si mtu wa dunia. Ndio katika ushairi wakasema inna lillahi ibadan futana, si ndio? Hii ushairi tunasema sana hii. Hakika Mungu ana waja wake watambuzi, futana. Talaqu dunya wa khafu alfitana, hawa waliacha dunia na wakaogopa kupatwa na fitna, maana yake kupatwa na shirki. Wakasema sisi tunaiogopa dunia katika yale ambayo atakayosababisha tumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio talaqu dunia, wakaiacha, wakhafu alfitna. Hao ni waja watambuzi hao. Anasema kabla hawajaiacha, nadharu fiha, nadharu, walitazama kwa jicho la kina, nadharu fiha, walipoitazama wakajua anna nadharu fiha, walipoitazama dunia wakatambua kwamba laisatil hayyu watana, hii dunia si nyumba ya kuishi. Jaaluha lujjatan, wakaifanya sasa ni kama mfano wa mawimbi ya bahari yale. Watakhadhu salihal a'mal fiha sufuna, wakafanya matendo mema ndiyo jahazi ya kuvukia ile bahari yenye mawimbi makali. Hawa waja wapo katika dunia wanautazama ulimwengu kwa picha hiyo, lakini wako ambao wanautazama ulimwengu kana kwamba wameumbwa wao kuja kufanya wanavyotaka hapa duniani, kuja kulala, kuja kufanya mambo yao wanayotaka, kuja kujibadilisha maumbile, Kuna watu leo wenye weupe, wengine wamebadilisha kubadilika manywele tu, sio yao. Yaani haya maisha haya yote ni kwamba hawajajua nini dunia, maisha ni nini. Tunu Mungu aliyotupa tusifanyie maskhara. Tutakuja tujute wakati ishapita ile tunu. Wewe kuumbwa kwako kuwa mwanadamu ni thamani, kwa nini hujaumbwa kuwa ng'ombe? Mwanadamu Allah amekuumba wewe, ashakuchagua kuwa ni kiumbe ambaye wa kudumu. Ukiwaambia watu kiumbe wa kudumu vipi? Wewe habari zako hazishi. Utakuja katika mgongo wa dunia, utaingia katika tumbo la ardhi, utafufuliwa. Baada ya kufufuliwa hapo kuna hisabu. Je, unaenda wapi? Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe wa kudumu maisha yake yote milele. Sasa unahangaika vipi na maisha ya miaka 60 70? Hii miaka 60 70 hii ndio ikuadai wewe kuna kuharibu maisha ya milele huko. Kwa ndugu zangu, sisi ni viumbe ambao tayari Mungu ashatufanya kuwa ni wanadamu. Tuchukue tahadhari, ni viumbe muhimu sana kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utajua kwamba wewe ni muhimu kiasi gani, umeletewa mitume na vitabu na mwongozo. Usije ukaiona kwamba ni mtu sio wa thamani wa kawaida tu. Kuna watu wengi washapoteza mwelekeo. Mtu akijiona maisha yake, mimi maisha yenyewe sijielewi, hata hapo hata mtaa wa pili sijulikani. Kuna watu wengine mtu anafikiri kule kujulikana ndio na Mungu vile anakutambua kama vile. Inawezekana wewe kama kam majhulun fil ardh maarufu fil akhirah. Naambiwa hivyo kabisa. Na ni watu ambaye wangapi hawajulikani hapa ardhini, hawajulikani kabisa, hata nyumba ya pili ya tatu simjui hapo, lakini maarufu fil akhirah. Wallahi kwa Mwenyezi Mungu anajulikana sana huyo mtu, anavyo asbabu. Wa kam min maarufu fi dunya majhulun fil akhirah, na ni wangapi maarufu duniani hawatambuliki kabisa huko. Kwa hiyo wewe kujitambulisha kwa Mungu ni kuamiliana na Mungu, na kuwa karibu na Mungu ndio umepata kila kitu. Na kuwa mbali na Mwenyezi Mungu maana yake wewe umekosa kila kitu. Hata kama ukawa unaonekana una maviwanda una nini, huna chochote. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu, tukimalizia kwa kusema man ahabba, hii hadithi al-Quds, Mungu anasema kipimo sasa iko, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, mwenye kupenda akutane na Mungu hata sasa hivi, yani wewe uko tayari, yani namna amali zako zinakufurahisha, unataka umuone Mungu sasa, basi ahabba Allahu liqaahu, Mungu naye anapenda kukutana na wewe. Wa man kariha liqaa Allah, na yeyote atakaye mwenye kuchukia kukutana na Mwenyezi Mungu, kariha Allahu liqaahu, basi Mungu naye anachukia kukutana na wewe. Leo pita nyumba hadi nyumba, fanya hiyo tathmini bwana, je, ikiwa wakati umefika sasa hivi Israeli huyu hapa anataka kuchukua roho yako, uko tayari? Wallahi kila mtu ataomba muda, kila mtu hayuko tayari. Hiki ni kipimo rahisi kufanya. Wewe ukiwa na amali nzuri unayoifanya kwa ajili ya Mungu ndani ya nafsi yako, wallahi utapenda kukutana na Mwenyezi Mungu wakati wote. Ndio sawa sawa na mtu ambaye ametoka akakuachia kazi, kama ni baba au mama, bwana natoka, kazi yangu hii uifanye vizuri. Ukimaliza ile kazi uliyopewa na baba, basi utaona baba anachelewa kurudi, unatamani ukutane naye arudi aone kazi yake umeifanya. Lakini kama hujaifanya ile kazi, utaomba masaa yaende mbele, baba asirudi, kwa sababu ile kazi wewe hujaifanya. Kwa hiyo utaomba muda, bana, mbona aendelee tu kwa hapo, amechelewa, ameendelee tu. Lakini wallahi maagizo ya Mwenyezi Mungu ukiwa unayatekeleza, moyo wako unakwambia kabisa, bwana, mimi niko tayari kukutana na Mwenyezi Mungu. Yaani unapenda, na ukipenda basi jua na Mungu anapenda vile vile. Lakini ikitokea kuchukia tu, mimi bana, kwa hiyo matendo yangu niliyokuwa nayo, mimi kukutana na Mwenyezi Mungu bado kabisa. Kuna ile kusema bado au kuna chukia, basi Mungu naye anachukia. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika kufanya ibada mpaka zipende nafsi zetu tukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo wazee wetu hapa kwa kauli ya Sheikh Uthman, wao wamefanya kazi kubwa ya dawa na kufundisha Na sisi ni miongoni mwa wanafunzi wao, bila basi wewe utakuwa unamfahamu Mzee Ali Hamid Mbarawa. Alikuwa sahiba yake sana Sheikh Nasor, ama Mzee Nasor ambaye baba yao kina Sheikh Muhammad Nasor. Ilikuwa hawa masahiba wawili, na baba yangu mimi Sheikh Muharram mwalimu wake mkubwa alikuwa Sheikh Ghalib bin Bashir Mwananyamala hivi. Kwa hiyo nasema wazee hawa watakuwa wanajuana. Kwa hiyo kama wanajuana, Sheikh ni walimu zetu. Kwa hiyo kwa kumaliza kusema kwamba jambo hili umeanzishwa msikiti huu ni jambo kubwa, tuliunge mkono sisi waumini wa msikiti huu na tulione ni jambo la faraja. Mwenyezi Mungu ametupa mawazo, sababu sio kila msikiti una mawazo haya. Kwa hiyo haya mawazo ikija na wengine wataja, tabii tumesoma kitu hapo. Naweza pia kwenda kuwashauri watu Kigamboni, kuna kitu nimekisoma kwa ndugu zetu kule Mwananyamala, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu aadhimishe haya, awape nguvu na nyinyi viongozi, Mungu awapeni nguvu na msione tabu kwamba hata kama kuna watu wawili hapa, basi ile Mungu anapenda jambo, ahabul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla, jambo Mungu linampendeza lenye kudumu hata kama iko limefanyika kwa uchache. Kwa inshallah kwa hapo niseme wa ila huna kafa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.